نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وإياكم، كما أمرنا الله سبحانه وتعالى وحثنا في آياته كثيرة ومتعددة. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vile vile kuhusiana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mafanikio ya kila yule ambaye anahitaji mafanikio. Siku ya Jumatatu tulianza kitabu Al Usulu Thalaatha wa Adilatuha, na biidhnillahi leo tunaendelea na kipengele ambacho kilibaki au tuliposimamia. Tulizungumzia masala manne ambayo ni wajibu kwa Muislamu kujifunza. Tukasema jambo la kwanza ni nini? Ni al-ilmu. Na tukasema al-ilmu huwa maarifatullahi. Kwa hiyo ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujua Uislamu kwa dalili. Jambo la pili tukasema al-amalu bihi, kufanyia kazi elimu ambayo mtu ameipata. Jambo la tatu adawatu ilayhi, tukasema ni kulingania ile elimu uliyoipata ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vile vile na kuijua dini ya Uislamu kwa dalili. Kwa elimu hii ndiyo ambayo vile vile ni wajibu kufikishwa kwa wengine. Jambo la nne, arabia, asabru ala al-adha fihi, ni kuwa na subira kwa yale ambayo utakayokuwa unakutana nayo katika harakati za kuifikisha elimu hiyo. Tukataja dalili, wa dalilu qauluhu ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Na hapa kwa zama za alasiri, hakika wanadamu wote wamo kwenye hasara, ila tu wale walioamini na wakatenda matendo mema. Walioamini manake ndio elimu yenyewe. Waamilu salihati, kipengele cha pili, wakafanyia kazi wakatenda matendo mema. Watawasau bila haqi, adawatu ilaihi, ambayo ni kuhusiana kwenye haki na ni kulingania kwenye hiyo elimu. Watawasau bisabri, na asabru ala aladha, na kuhusiana juu ya subira. Tukatoka pale, baada ya hayo tukaja tena kwenye kipengele kingine ambacho kinasema i'lam rahimakallah annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin Jua na Mwenyezi Mungu akurehemu ya kwamba ni wajibu juu ya kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke taallumu thalathi hadhihi almasail, kujifunza masala haya matatu, wal amalu bihin, na kuyafanyia kazi. Alula, na kwanza tukasema nini? Anna Allaha khalaqana wa razaqana, kwa Mwenyezi Mungu ametuumba na ameturuzuku, walam yatrukuna hamalan, na hajatuacha hivi hivi ha? Bal arsala ilaina rasulan, bali ametutumia mtume. Faman ataahu dakhala aljanna, atakayemtii mtume huyo aliyetumwa na Allah ataingia peponi. Waman asahu dakhala nar, na atakaye mkhalifu basi atakwenda motoni. Jambo la pili, anna Allaha la yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadatihi ahad, kwa Mwenyezi Mungu au Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhi kushirikishwa pamoja naye yoyote katika ibada yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhi kushirikishwa pamoja naye katika kuabudiwa kwake, ni sawasawa akawa ni malaika au akawa ni nabii mursal. Mwenyezi Mungu haridhii jambo hilo. Jambo la tatu tukasema anna man ataa rasul, kwamba yoyote yule awaye atakayekuwa awe mwanaume au mwanamke atakayemtii mtume wa wahada Allah, na akampwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yajuzu lahu muwalatu man hada Allah wa rasula, haitofaa kwake yeye kuwa karibu au kuwanusuru wale wanaompiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, wale wanaopiga vita dini ya Allah, wanampiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau kana aqraba qaribin, na hata kama huyo anayepiga vita Uislamu akawa ni mtu wake wa karibu sana. Kwa hiyo hii ikiwa inamaanisha ya kwamba yule ambaye amedhihirisha uadui, yule ambaye anapiga vita Uislamu. Lakini kama hapigi vita Uislamu, inafaa kama ambayo sheria inaelekeza kuishi nao kwa wema, akiwepo baba, akiwepo mama, akiwepo ndugu, kuwatendea wema, kuwafanyia ihsani, ndiyo namna ya kuweza kuwavuta kwenye Uislamu. Lakini mathalan mko kwenye vita, kwenye mapambano, wewe umesimama kwenye vita ambao unatetea imani ya Kiislamu na yeye amesimama kutetea masanamu, anatetea ushirikina, anatetea ukafiri. Kwa hiyo hapo akipita karibu na upanga atakula upanga, ha? Kwa sababu amekaa kwenye sehemu ya kupiga vita, kama ambavyo tunaona kwamba Abu Ubaida alimuua baba yake. Baba yake akiwa kwenye ukafiri, yeye yuko kwenye Uislamu. Alijaribu kumkwepa tu angalau asipite kwenye upanga wake, akatwe hata na mtu mwingine, lakini akaona kila na yeye akienda hivi yeye anakuja huku, akipita hivi na yeye anakuja huku. Kwa hiyo mwisho wa siku akaona amkate kichwa. Kwa hiyo alipokatwa kichwa, kana kwamba vipi umemuua baba yako na nini, ambaye mimi sijamuua baba, mimi nimeua ushirikina uliokuwa kwenye shingo yake, mimi nimeua ukafiri uliokuwa kwenye shingo yake. Na ndiyo aya inayosema la tajidu qauman yu'minuna billah wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allaha wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman. Hutokuta watu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa na wanaamini siku ya mwisho vizuri, wanawapenda wale wanaopiga vita dini ya Allah na wanampiga vita mtume, hata kama wakawa abaahum ni baba zao, Au abinaahum, au ni watoto wao, au ikhwanahum, au ni ndugu zao, au ashiratahum, au ni jamaa, ikiwepo baba mdogo, baba mkubwa, shangazi, mjomba na wanaofanana na hao, babu na wengineo. Ulaika kataba fi qulubihimul iman, watu wa namna hii ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewafaradhishia imani, amewaandikia imani, Amelazimisha imani katika nyoyo zao. Wa ayadahum biruhin minhu, na akawatilia nguvu kwa roho itokayo kwake au kwa msaada utokao kwake. Hapa ndio mahala tuliishia. Sasa leo tunaendelea. I'lam arshadaka Allahu li ta'atihi, jua kwa yakini kabisa akuongoze Allah subhanahu wa ta'ala li ta'atihi, kumtii yeye. Allah akuongoze katika nini? Katika jambo la kumtii Allah. Jambo la kumtii Allah sio jambo dogo. Anna alhanifiyata, kwamba alhanifiyata millatu Ibrahim. Hanifia maana yake ni hiya almillatu allati fiha alikhlasu lillahi wa muwalatuhu. Anasema alhanifia manake ni mila ambayo ndani ya mila hiyo kuna ikhlas ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, wa tarkul ishraki bihi, na kule kuacha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio inaitwa alhanifia, kubezi, kuelemea kwenye sehemu ya tauhid, kwenye sehemu ya kumpwekesha Allah, kuachana na kuabudu masanamu, kuachana na kuabudu miti na kuelekea mazima katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anasema millatu Ibrahim an ta'budallaha mukhlisan lahu, mila ya Ibrahim ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kumtakasia yeye, mukhlisan lahu din, hali ya kumtakasia Allah dini. Yani matendo yako yote unaoyafanya hakikisha unayafanya kwa kutaraji radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usifanye kwa kuangalia nitalipwa nini na wanadamu. Wabidhalika, anasema na kwa ajili hiyo basi ya kuabudiwa Mungu peke yake, amara Allahu jamia nas, akawaamrisha watu wote, wa khalaqahum laha, na akawaumba kwa ajili ya hiyo tauhid, kwa ajili ya hilo jambo la kuabudiwa yeye Allah peke yake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha viumbe wote na amewaumba kwa ajili hiyo, kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Surati Dhariyati aya ya 56. Wa maana yaabuduni yuwahiduni, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Maana ya kwamba waniabudu, yaabuduni bimaana yuwahiduni, wanipwekeshe mimi, wanifanye mimi ndiyo Mungu wa pekee, wasiwe na miungu wengi. Kwa hiyo hili ndio lengo kubwa la kuumbwa kwa majini na kuumbwa kwa wanadamu. Kwa hiyo hakuna jini aliyoumbwa aje aishi kwenye miili ya watu. Majini wote hawajaumbwa kwa ajili ya kuja kuwatesa wanadamu.
Bali majini wana wajibu kama walivyokuwa wanadamu wa kufanya ibada, wanatakiwa wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo nakuta mtu anapandisha mashetani, yule shetani anayepanda kwenye mwili anasema mimi ni mzuri, napambana na majini wengine wachafu wachafu ndio wanakuja wanataka kuingia, mimi ndio napambana nao. Kwa hiyo unakuta jamii nayo inaamini kwamba kuna jini mzuri sasa, anapambana na wale wabaya, mpaka inafika mahala wanamlinda kwamba huyu asije akatoka, kwa sababu tutakuwa hatuoni vitu vinavyokuja. Hakuna jini mzuri aliyoingia kwenye mwili wa binadamu, hata kama akajitambulisha yeye ni sharifu, yeye ni Nabii Sulemani, yeye ni Nabii Isa, yeye ni Nabii Musa, yeye ni Nabii nani, maadamu kaingia kwenye mwili wako bila idhini yako, bila ruhusa yako, huyo ni shetani. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kupitia wao katika Suratul Jinni, wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna taraiqa qidada. Yani wanasema majini wenyewe ya kwamba hakika miongoni mwetu sisi katika majini kuna wale ambao ni wema, wacha Mungu, wanatii amri za Allah, na wako wengine kinyume na hivyo, si wacha Mungu, ni waasi, ni waharibifu, ni mafisadi kama walivyo wanadamu mafisadi, na wao majini pia wapo ambao ni mafisadi. Bali kuna watu mpaka sasa wanawatumia majini kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Na Waarabu walikuwa pia katika maisha yao, wanapofika katika eneo fulani, kwenye jangwa, kwenye pori kubwa, wanaita yule mkubwa wa majini, wanamuomba ulinzi. Wanahu kana rijalu min al-insi yaghuduna birijali min al-jinni fazaduhum rahaqa. Kwa hiyo walikuwepo wanaume katika wanadamu huwataka kinga majini, wawakinge na vitu mbalimbali, wanawatumia wale wakubwa, alafu mwisho wa siku wakazidishiwa unyonge. Kwa hiyo mkishakuwa mnawategemea majini, shughuli zenu hamwezi kuziendesha. Kwa hiyo hukawa huwezi kufanya lolote mpaka ujue jini wako anasemaje, bosi wako anasemaje. Kiasili wanadamu wana hadhi kuliko majini, lakini nafika wakati majini wamepewa nafasi na wanadamu, wakawa wanajihisi kwamba sasa wao ndio wenye heshima. Kwa hiyo wanakuendesha wewe mwanadamu, wanakushusha, wanahakikisha wanakudhalilisha. Kwa hivyo kuna watu wanaishi na majini na wanawatumia kwa shughuli mbalimbali za kibiashara, na wengine hata katika mahubiri. Unaweza kufikiri labda ni mhubiri wa kiimani, lakini kumbe anatumia mashetani, anatumia majini. Anafika kwenye kijiji, anawatuma majini, wanaingia watu, wanawavaa watu, wanaanza kupiga makelele ili waletwe kwake, ajifanye kwamba yeye anajua kuombea, kumbe yeye ndio aliyogawa mashetani, yeye ndio aliyowatuma, wakaenda kufanya fujo, wakawa wanawaamsha watu, wanawaingia watu, wanawavaa watu, alafu yeye ndio akae kama ni mtatuzi wa tatizo, lakini ndio yule ambaye ni mfugaji wa mashetani, ndio ambaye ni kazi yake. Kwa hiyo ni lazima ujue ya kwamba kuna watu wanashughulika na viumbe hawa wakawapa sifa nzuri kwamba hata Nabii Sulemani aliishi na majini, alikuwa anafanya kazi na majini. Kuna vitu vingine kisheria vinakuwa kwamba ni special case, kwamba kuna kitu mtu fulani kapewa ni maalumu kwake, Wewe hujaambiwa kwamba na wewe una ruhusa hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wanawake 11. Hii ilikuwa ni special case. Sisi watu wa kawaida, waumini wa kawaida wameambiwa waoe wake wangapi? Si mwisho wa 4. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Oweni katika wale mnaowapenda katika wanawake wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, kama hamwezi basi ni mmoja tu. Kwa hiyo huwezi kusema mimi namfuata mtume, kama mtume alioa wanawake 11, wanawake 9, na mimi nioe 9. Manake huyo watano wewe utakuwa umeingia kwenye zinaa.
Wa sita, wa saba, wa nane, kwa sababu umeenda kinyume na utaratibu. Hiyo sio special kwako. Kwa hiyo na Nabii Suleiman kama alipewa hilo, maanake ilikuwa ni special case kwake yeye, kitu maalum. Lakini kwa watu wengine, umma mwingine uliobaki, wanatakiwa kila mmoja aishi kwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo shubha hii inaoletwa kwamba kuna majini wazuri wanaofanya kazi walafu wako kwenye miili ya binadamu, hao si wazuri. Tambua ya kwamba hao ni mashetani. Hata kama ukasema ni waasili, manake uliwarithi kwa babu yako, babu babu babu, Hakuna jini ya waasili, wale wote ni mashetani tu. Na majini wanaishi umri mrefu kuliko umri wa binadamu. Kwa hiyo anaweza akawa ana historia ya mababu watano, matukio aliyokuwa na babu watano yule anayafanya kwa babu wa pili, kwa babu wa tatu, kwa babu wa nne, kwa sababu yeye anajua yule mwanzo alikuwa ameishi naye vipi. Kwa hiyo watu wanasema huyu amerithi, hata babu yake yule alikuwa hivi, babu yake yule alikuwa hivi. Kumbe ni jini ni yule yule, shetani ni yule yule, anahama tu kwenye mwili, kwa sababu wao wanaweza kuishi miaka mpaka miaka 1000. Sasa wewe ukiishi miaka 70 umekufa, anakuja mwingine tena 70, anakuja mwingine tena 70, bado yeye yuko hai. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vinawafanya watu wengi sana kwenda kwenye ushirikina ni nguvu za giza, wanavyoita kwamba nguvu za giza, yani majini ambao hawao hawawaoni, lakini matukio yanaonekana, yani matendo yao wanayoyafanya yanaonekana, lakini wao wenyewe hatuwaoni. Hata ukiangalia hizi mila na desturi zinalindwa na mizimu, yani zinalindwa na mashetani. Ukivunja ile mila, mashetani wale wanakuja wanakuvaa. Ukienda kwa mganga yule anayehusika na mashetani pia anakuambia wewe umevunja mila ya wazee wako, nenda ukawafuata wazee wanataka nini? Wanaambua chinja mbuzi, chinja kondoo, chinja kuku. Kwa ni wale wale. Tayib, wama khalaqtu lijinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa kwa lengo la kufanya ibada, waniabudu. Hili ndio lengo la kuumbwa binadamu, lengo la kuumbwa majini. Sio kila jini ni shetani na sio kila binadamu sio shetani. Kwa hiyo kuna majini wacha Mungu ni wema. Shetani manake ni yoyote yule anayekaa mbali na amri za Mungu ni shetani. Akiwa binadamu, akiwa katika majini, anakuwa ni shetani. Tena wengine wakasema hata mnyama, kama unampanda mnyama alafu anaanza kukurusha ovyo ovyo, manake yule sasa ni shetani, sababu haendi na utaratibu ambao anasema. Wa adamu ma amara Allahu bihi atauhidi, kubwa ya maamrisho aliyowahi kuamrisha Mungu, kubwa ya yote katika oda za Mungu ni tauhidi, ndiyo ambaye ameamrisha. Wa huwa ifradullahi bil ibada, nayo ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika ibada zetu. Kama unaswali, swali lillah. Kama unachinja, uchinje kwa ajili ya Allah, kwa amri ya Allah. Fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kuna watu wanachinja kwa ajili ya mizimu, mizimu ndio inasema. Unachinja kwa ajili ya majini, majini ndio yanayosema. Hiyo ni shiriki. Wa adamu manaha anhu ashiriku, na kubwa ya makatazo aliyokataza Mungu, yani kuna makatazo mengi tumekatazwa, lakini kubwa ya yote ni ushirikina. Kubwa ya yote ni nini? Ni ushirikina. Wa huwa da'watu ghairihi maahu, nayo ni kumuomba mwingine pamoja na Allah. Yani mambo ambayo ni special kwa Mungu aombwe, alafu unaomba mti, unaenda kuliomba pango, unaenda kuomba fuvu la kichwa la babu yako, manake umeona lina sifa sawa na Mungu. Yaani hata huu mti unaweza kufanya kile anachofanya Mungu, hata hili pango linaweza kufanya kile anachokifanya Mungu. Manake umefanya ushirikina, umemshirikisha Mungu katika uwezo wake na viumbe wengine.
Na viumbe. Kwa hiyo hapo utakuwa umefanya ushirikina. Wa dalilu qauluhu ta'ala wa abdullaha wala tushriku bihi shay'a, na mwabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na msimshirikishe na kitu chochote. Suratu Nisa aya 36. Kwa hiyo kama kuna makatazo aliyokataza Mungu ni katazo la ushirikina na ukafiri na chochote chenye daraja ya ushirikina. Haya ni katika makatazo makubwa aliyokataza nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ameahidi, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika Mwenyezi Mungu hasamehi dhambi ya kushirikishwa na kitu chochote, lakini anaweza kumsamehe mwanadamu ambaye ana tauhidi, hafanyi mambo ya ushirikina, hafanyi mambo ya ushirikina, hajaweza kupata muda wa kutubia, anaweza, Mungu anasema anaweza kumsamehe. Na kusema anaweza kumsamehe manake kuna vigezo vya kusamehewa. Na maana ukipata vigezo vya kusamehewa unasamehewa, ukikosa vigezo vya kusamehewa unaenda kuadhibiwa kwanza, alafu later on unakuja unatolewa, unasafishwa, ndio unaingizwa peponi. Kwa nini? Kwa sababu ulibakia na tauhidi, ulibakia na imani. Lakini mtu aliyofanya kitendo cha ushirikina, manake ile imani imeliwa yote, matendo yote yameliwa, kama faili iliyoliwa na virusi, huwezi kulipata. Kwa hiyo ina maana ya kwamba matendo yako yote yameliwa na ushirikina. Kwa hiyo ili tujiepushe na ushirikina, lazima tutumie nini? Antivirus ambayo ni tauhidi. Tauhidi inakula ushirikina, tauhidi inaua ushirikina. Lakini ukikosa tauhidi, manake umekosa antivirus. Fa idha qila laka, anasema ukiulizwa, mal usulu thalathatu allati yajibu ala linsani maarifatuha, ni ipi misingi mitatu ambayo ni wajibu kwa mwanadamu kuijua? Ukiulizwa ni ipi misingi mitatu ambayo ni wajibu kwa mwanadamu kuijua misingi hiyo, faqul, basi sema, maarifatu liabdi rabbahu, ni mja kumjua Mola wake, ni mja amjue Mola wake, wa dinahu, na aijue dini yake, wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallama, na amjue nabii wake Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndio misingi mingapi? Na haya ndio tunasema kwamba hata ukifa, maswali unaulizwa kaburini ni maswali ya misingi mitatu: man rabbuka, man nabiyuka, wa ma dinuka. Kana kwamba sasa maisha yetu yote yamebebwa na hii misingi mitatu. Ishi utakavyoishi, lakini uzingatie hii misingi mitatu. Ukiikosa hiyo misingi mitatu, manake maisha yako ya kaburini, na mtu akifeli kaburini kujibu maswali ya kaburini, ina maana usitarajie huko mbele anakoenda atafaulu. Lakini ukifaulu kwenye kaburi, ukaulizwa maswali hayo ukayajibu, kama ulikuwa ni mtendaji mzuri umeyatekeleza, basi ina maana kule mbele itakuwa ni nafuu kwako na ni salama kwako. Al-aslu al-awwal, msingi wa kwanza, maarifatu rabbi, ni kumjua Mola. Fa idha qila laka man rabbuka, utakapoulizwa nani Mola wako, faqul rabbi Allahu alladhi rabbani, sema Mola wangu ni Allah, Alladhi rabbani, ambaye amenilea mimi, wa rabba jamia alalamin, na akawalea viumbe wote, walimwengu wote, biniamihi, kwa neema zake. Wa huwa maabudi, na yeye ndiyo mwabudiwa wangu. Laisa li maabudun siwahu, sina mimi mwabudiwa asiyekuwa yeye, sina wa kumwabudu asiyekuwa yeye. Maanake ninayemwabudu mimi ni yeye tu ambaye amenilea, amenikuza. Ukiwa tumboni chakula kinakufikia kupitia kitovu cha mama. Hakuna binadamu anaweza kuja kukuingizia chakula kule ukakipata. Lakini ulivyozaliwa nayo chakula kikabadilishwa system, ikawa ni maziwa, yakawa yanatoka kwenye nini? Kwenye chuchu ya mama, kwenye matiti ya mama, yanatoa maziwa, chakula chako. Baada ya miezi 6 au mwaka na unaanza kula vitu vingine kama uji, unakula mkate, unakula nini, unaanza kutumia hizo neema zingine. Lakini haya yote ni maandalizi ambayo ni malezi, ni ukuzaji ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anahusika. Na wengine vile vile ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia neema zake. Wa dalilu qauluhu ta'ala, na dalili ya hilo ni neno la Mwenyezi Mungu linalosema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema anastahiki Allah mlezi muumbaji wa walimwengu wote. Kwa tunaposema walimwengu, anasema jamiul makhluqati, ni viumbe vyote, kulluhum alamun, wote ni walimwengu, viumbe wote ni walimwengu. Alijinnu, majini ni walimwengu, walinsu, wanadamu ni walimwengu, walbahaimu, na wanyama ni walimwengu, waljibalu, na milima ni walimwengu, wal ashjaru, na miti ni walimwengu, kulluha alamun, vyote hivyo ni ulimwengu. Ibn Baz, taliki hii ameiweka Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo alalamina ni viumbe, ni walimwengu wote. Kwa hiyo hata miti inamtegemea Allah kwenye kukua, wanyama wanamtegemea Mungu kwenye kukua, majini wanamtegemea Mungu kwenye kukua, sikwambii wanadamu. Wa kullu ma siwa Allah, na kila kile ambacho sio Allah, alamun, ni kalimwengu, ni kalimwengu. Kila ambacho sio Allah ni kalimwengu tu. Wa ana wahidun, anasema na mimi ni mmoja, min dhalika alalam, katika huo ulimwengu au katika hao walimwengu, na mimi ni mmoja wapo. Maanake mimi naozungumza na wewe unaonisikiliza ni moja ya hao walimwengu. Kwa hiyo unapozungumzia walimwengu, na wewe ni katika walimwengu. Qila laka bima arafta rabbaka, ukiulizwa kwa kitu gani umemtambua Mola wako, sababu si hatujamuona Mungu sisi, au kuna anaweza kusema mimi nimemuona eh? Je, unatambuaje Mungu yupo na wakati hujawahi kumuona? Eh? Waswahili wanasema dalili ya mvua ni, manake ukiona mawingu unajua nyuma yake kuna nini? Kuna mvua, si ndio? Kwa hivyo kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna dalili zake. Faqul biayatihi, sema nimemtambua Mola kwa aya zake, kwa aya zake. Wa makhluqatihi, na kupitia vile alivyoviumba.
Zake ni zipi? Kama ile unaposema qala Allahu ta'ala qul huwa Allahu ahad, sema ewe Muhammad, qul huwa Allahu ahad, sema ni yeye Allah pekee, yeye ni wa pekee, Allahu samad, yeye ndio mwenye kukusudiwa na kila kiumbe, yeye ndio mwenye kuhitajiwa na kila kiumbe. Allahu lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa hiyo Mungu hana familia, Mungu hana ukoo. Sijui useme mjomba wake, babu yake, bibi yake, nani yake. Taala Allah, ametakasika Mwenyezi Mungu na uzazi, ametakasika Mwenyezi Mungu na familia. Allah hana mke, Allah hana familia, hana mtoto, hana lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad, na wala hana mfano wa yoyote, hafanani na yoyote. Tunaweza tukafanana kwa sifa, yani kwa jina tu kutajwa. Mfano tukisema Mungu ana mkono na binadamu pia ana mkono. Kwa jina mkono limepatikana kwa binadamu na pia kwa Mungu limepatikana. Mungu ana mikono na binadamu ana mikono, lakini kaifia ya mkono wa Mungu na kaifia ya mkono wa binadamu ni tofauti. Sifa za mkono wa Mungu na mkono wa makhluqatihi, na anasema nini? Na vile alivyoviumba. Makhluqati ni vile alivyoviumba. Kwa hiyo hivi vitu ambao ameviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima ujiulize kama hakuna muumbaji wake, ina maana tukimtafuta muumbaji wake hatumpati. Mfano kama hili jengo lipo, si ndio? Tukitafuta aliyolijenga tutampata. Kama we haukuwepo, ulikuwa hujazaliwa, lakini wale waliokuwepo wakati inajengwa wanamjua fundi aliyojenga nyumba hii, si ndio? Si wanamjua, hawamjui? Sasa tukiulizana mfano, yani fundi wa jua aliyetengeneza jua ni nani? Kwa wale wenye historia labda mmeelezwa na babu zenu kwamba aliyetengeneza jua ni nani? Ardhi aliyoitandika ni nani? Huu udongo uliowekwa kwenye ardhi ulichukuliwa kutoka wapi alafu ukatandikwa kwenye ardhi? Ikiwa huwezi kumpata mtaalamu wa hayo, basi ni dalili ya kwamba aliyeumba ardhi hii ni Mungu, aliyeumba jua ni Allah. Kwa sababu haiwezekani kitu kikawepo bila kuwepo aliyekufanya kikawepo. Yaani hamna kitu kinaweza kujifanya kikawepo bila kuwepo aliyokifanya kikawepo. Kwa hivyo anasema wa makhluqatihi wa min ayatihi, na katika aya zake allailu wanaharu, ni usiku mchana, wa shamsu na jua, walqamar na mwezi, wa min makhluqatihi asamawatu sab'u wal araduna sab'u, na katika viumbe alivyoviumba pia kana kwamba amegawanya kwamba aya hizi amefanya usiku ni aya, mchana ni aya, mwezi ni aya na jua ni mwezi ni aya. Lakini mbingu saba na ardhi saba ndio viumbe alivyoviumba. Wama bainahuma, na vilivyoko katikati yake, kati ya mbingu na ardhi, vilivyoko hapa katikati, naye ni viumbe alivyoviumba nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tukiwemo. Na hapa katikati ya mbingu na ardhi iko jua, kuna mwezi. Kwa hiyo kuna wakati vinaingiliana, vinakuja huku kwenye aya, vinakuja huku pia kwenye viumbe vilioumbwa. Wa dalilu qauluhu ta'ala, na dalili neno la Allah subhanahu wa ta'ala kuthibitisha hayo. Wa min ayati, na miongoni mwa aya za kuonyesha Mungu yupo, alailu ni usiku, wa naharu Na mchana, wa shamsu wal qamaru, na jua na mwezi, la tasjudu lishamsi wala lilqamar, hivyo basi msiabudu jua na wala msiabudu mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, mwabuduni Mwenyezi Mungu ambaye ameumba huo mwezi na ameumba hilo jua. In kuntum iyyahu taabudun, ikiwa kweli ni yeye tu ndiye mnaye mwabudu. Fusilati aya 37. Wa qawluhu ta'ala inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal arda, hakika Mola wenu, muumbaji wenu, mlezi wenu, mmiliki wenu ni Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi, fi sitati ayam, kwa siku sita, thumma sawa ala al-arshi, kisha akawa juu ya arshi, yughshi laila nahara, anaufunika usiku kwa mchana, yatulubuhu, na usiku anaufunika kwa mchana, hathithan, yani vinafuatana, vinatafutana. Unapokuja usiku unakuja mchana, unauondoa usiku. Unapokuja mchana unakuja usiku, unauondoa mchana. Washamsa walqamara, na jua na mwezi, wanujuma na nyota, musakharatin biamrihi, vimesakhirishwa kwa amri ya Mungu. Manake jua libaki pale pale liendelee kutoa huduma, na nyota zibaki pale pale, na usiku uendelee kuwepo na mchana uendelee kuwepo, kwa sababu ilikuwa kuna uwezekano wa kufanywa kila siku ni mchana tu au kila siku ni usiku tu, lakini vimefanywa hivyo vipishane ili tuweze kunufaika. Kwa sababu leo katika maisha yetu haya tunaishi maisha ambayo tunategemeana. Sisi hapa tulipo tunategemea sana mimea ili tule. Tunategemea nini? Mimea ili tule, na tukila tunapata uhai. Lakini mimea hiyo hiyo nayo inategemea jua ili kujitengenezea chakula. Kwa hiyo pasipo kuwepo na jua, mimea haiwezi kutengeneza chakula, mahindi hayawezi kutengeneza chakula. Kwa hiyo mimea inategemea jua, inategemea maji, inategemea hewa ya carbon dioxide, na yenyewe inahitaji carbon dioxide na kutoa oxygen, na sisi tunahitaji oxygen ili tuweze kusurvive. Ndio maana leo unaenda kukaa chini ya mti, wewe unapokea oxygen, lakini mti unahitaji carbon dioxide. Kwa hiyo mmea unajitengenezea chakula ambacho wewe unakitegemea. Ndio maana Mungu akasema waja'alna nahara maashana, tukajalia mchana kuwa ni maisha. Kwa hiyo jua likiwepo linasababisha maisha yaweze kuendelea, na kama jua litagoma lisitoke, hata sisi tunapata vitamini D kwenye jua. Kwa hiyo maisha yetu ni maisha ya kutegemeana. Kwa hiyo vimedhalilishwa hivi, imesakhirishwa. Ala lahul khalqu wal amru, sikilizeni, viumbe vyote ni vya Mwenyezi Mungu, wal amru, na amri na oda ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabarakallahu rabbul alamin. Ametakasika Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe vyote. Suratul A'raf aya 54. Aya 50 na ngapi? 54. Warabu huwa al-ma'bud, warabu huwa al-ma'bud, na Rabbu ndiyo mwenye kuabudiwa. Wa dalilu qauluhu ta'ala, na dalili juu ya hilo ni maneno ya Allah Subhanahu wa ta'ala anaposema ya ayuha nnasu ubudu, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, enyi watu mwabuduni Mola wenu. Arrabu huwa almaabudu, nimesema ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, mwabuduni Mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye amewaombeni ninyi, walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, na wale waliokuwa kabla yenu ninyi, ili muwe wacha Mungu. Alladhi ja'ala lakum la-ardha firashan, ambaye amejalia ardhi ni kama tandiko, Wasamaa binaan, na mbingu akaifanya kama ni paa. Wa anzala minas samai maan, akateremsha kutoka juu maji. Fa akhraja bihi mina thamarati rizqan lakum, na akatoa kupitia maji hayo matunda ambayo ni riziki kwenu ninyi. Fala taj'alu lillahi andadan, msimjalie Mungu anawashirika. Wa antum taalamun, na nyie mnajua kabisa anayeteremsha mvua ni yeye. Mnaenda kuomba miti, mapango, wakati mapango yenyewe yanataka mvua, miti yenyewe inahitaji mvua, na mteremshaji wa mvua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir akasema rahimahullahu ta'ala, neno lile ambalo limetumika arrabu, maana yake alkhaliqu lihadhihi alashya, aliyeumba, muumbaji wa vitu hivi, huwa almustahiqu lilibada, ndiye ambaye anastahiki kufanyaje? Kuabudiwa. Ndiye ambaye anastahiki nini? Kuabudiwa. Aliyeumba mbingu, kaumba ardhi, kateremsha maji, katoa matunda na tunafaidika na aina mbalimbali za vyakula. Kwa hiyo huyu aliyefanya haya ndiyo ambaye anastahiki kuabudiwa. Sasa biidhnillahi tabaraka wa taala, kwenye kipindi kijacho tutaanza sasa wa anwa'u liibadati allati amara Allahu biha, na aina za ibada ambazo Mungu ameamrisha. Sasa ni ibada zipi hizo, namna ya kumwabudu Mungu. Sababu leo baadhi ya watu wanaelewa ibada ni wewe kuingia tu msikitini, wewe hapo ndio unakuwa una connection na Mungu, lakini nje ya msikiti maana huna mawasiliano na Mungu, hauna mafungamano na Mungu. Kwa hiyo mtu anaona kwamba dini yake ataitekeleza pale tu anapoingia msikitini. Kama yuko nje ya msikiti anafanya kila kitu ambacho ni haram, kwa sababu hayuko kwenye ibada, hayuko kwenye kuabudu, na kuabudu ni msikitini. Kwa hivyo tutakuja kuona hizo aina za ibada biidhnillahi tabaraka wa taala katika kipindi kinachokuja ambacho itakuwa ni Jumatatu biidhnillahi tabaraka wa taala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Kama kuna swali tutaruhusu baada ya adhana kutolewa.